Edward, kwa kumwamini Yesu na kuziungama dhambi zako na kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu.
Baba yangu nikinyakuliwa toka huko
Amosi, kwa kumwamini Yesu na kuungama dhambi zako ninakubatiza kwa jina la Baba na Mwana.
wafurahiwe pamoja na wewe karibu zaidi
Hawa ni wavulana wakiwa na lakini kwa kubatizia mwishoni mwishoni tukielekea kumaliza ubatizo huu wa tarehe 17 mwezi wa 6 uliofanyika katika
Amosi, kwa kumwamini Yesu na kuungama dhambi zako leo hii nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu.
Mwambie Yesu sumbuko lako unayalilia yapitayo, mwambie Yesu pekee.
Samueli, kwa kuziungama dhambi zako ninakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu.
Mwambie Yesu sumbuko lako yu rafiki alini, hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee.
Bwana Bogo, habari yako?
Yes, nzuri sana.
Unaniambiaje baada ya kazi ya siku 14 hatimaye tarehe ya leo?
Nakuambia kwamba mavuno ya leo ni mavuno mazuri sana, maana tumefanya kazi za kualika wana wa Mwanambo, tumefika katika majumba yao, tumewahubiri, tumewaalika, na leo tunafurahi sana kwa sababu wamekubali wito na wengine wamemkiri Yesu Kristo, na leo ni sherehe kwa ajili ya kuwabatiza.
Naam. Ndiyo. Ndiyo. Naam, naam. Ndiyo. Naam. Amina, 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 amina.
Yeah.
Unaweza ukasema neno gani kuhusiana na watu wa Zoro hawa? Neno fulani, na umepanda milima sana, umekula miwa sana, jua limekupiga, lakini hebu sema kitu fulani. Naam.
Unajua kitu ambacho nimekigundua ni kwamba kumtumikia Yesu Kristo kwanza kunalipa.
Haleluya.
Maana nisingekuwepo hapa hili kitu ningekuwa nipo nyumbani.
Amina.
Lakini kwa kuwa nimeona kwamba Yesu ndio wa kwanza katika maisha, kwa hiyo nimeamua kujitoa kwa ajili ya kufanya kazi yake.
Naam.
Na leo tunasherehekea hasa mavuno. Na leo hii sherehe natamani na mbinguni itakuwa ni zaidi ya hapa.
Haleluya, na Bwana akubariki.
Maana malaika wanashangilia sana kwa mwenye dhambi mmoja kutubu. Na hapa leo tuna watu wengi sana ambao wamemkiri Yesu Kristo na leo wanabatizwa.
Basi Mungu akubariki. Naam, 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 naam. Kando yako hapa, kando yako na dada mmoja ambaye amevumilia kati ya madada wengi sana. Hebu ngoja nimsogelee dada huyu.
Baba mwema wa mbinguni, tunashukuru kwa sababu huduma hii imefanyika chini ya uwezo na mapenzi yako. Wote ambao wamebatizwa kwa jina lako, wape nguvu wasimame katika neno lako na kukutumikia na kuandaa kwa uzima wa milele. Watazamaji wote wabatizwe kwa jina la Mtakatifu.
Amina.
Wahubiri wote kawatie nguvu wanapoendelea kufanya kazi. Siku nyingine katika mahubiri haya tunapokwenda kuhitimisha, tubatize tena roho zingine. Tunaomba Baba pamoja nasi tunapokwenda masaa matakatifu, katubarikie, fungua mioyo yetu kwa neno lako. Tunaomba kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Niambie Sada, unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana napoona watu wa Mungu wanapobatizwa, yaani kazi ya Mwanambo imekamilika.
Naam.
Tumekuja kubatiza watu huku, tazama leo tumebatiza watu karibia 45 na sifa za Mungu zibarikiwe.
Unajisikiaje kuwa binti pekee kubaki kati ya wa mabinti almost 25 ukabaki peke yako tu eneo hili? Unajisikiaje kwa siku ya leo?
Najisikia amani moyoni mwangu kwa sababu nibaki mimi mwenyewe, na siku wenzangu walivyoondoka nililia sana na nilijisikia vibaya, lakini malaika walinilinda, na sasa hivi nimeshuhudia leo ubatizo, najisikia vizuri sana.
Bwana akubariki sana. Kando hapa kuna kina mama hao unavyowatazama, katoto kananyonya kwa raha kabisa taratibu. Hawa ni mashuhuda wanaondoka na baadhi ya waliobatizwa. Jina la Bwana litukuzwe. Siku ya leo imekamilika. Bwana wabariki sana.